Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena na kukaribisha katika kipindi pendwa mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake na wale wote ambao ni wadau wa wanawake. Lakini hata wewe pia kaka na dada pamoja na baba unakaribishwa kuwa miongoni mwa Nyota ya Mwanamke. Lakini kubwa zaidi ni kuzungumza, kuwekana sawa kwenye jamii. Hakikisha kana mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke hashindwi, na ukimkabidhi kitu mwanamke tuna imani kwamba lazima kitakuwa sawa sawa na matarajio yako. Hata kiweza kaenda extra mile ni kwa sababu amepewa mwanamke. Huyu ni chanzo cha uhai, mwanamke amezalisha, ametengeneza, au sio? Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Kwa pamoja kwa umoja nikukaribisha katika kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Lakini leo nipo na wageni wangu kama kawaida, niko na kina mama hapa ambao tutakwenda kuzungumza. Kubwa ni kuhusiana na wazazi na walezi. Je, wanawapatia watoto wao nafasi ya kuwasikiliza? Wewe ni mzazi, wewe ni mlezi. Je, jiulize wewe mwenyewe. Je, unawapatia watoto wako muda? Unawapatia mtoto wako nafasi ya kumsikiliza au la? Karibuni wakina mama.
Asante.
Asante.
Habari za kwenu?
Nzuri.
Salama.
Mnaionaje mada yetu ya leo? Nasema kwamba je, wazazi na walezi tunawapatia watoto wetu muda wa kuwasikiliza au ndo tumeshikwa na dunia, majukumu?
Mm.
Okay, nikianza na kwako Imgad.
Ndio.
Kama mada inavyosema.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Irumgaidi Mchopa, ni mkazi wa Goba.
Okay.
Wazazi wengi au walezi kwa sasa hivi kwa kweli hatupatagi muda wa kuongea na watoto wetu, na hii inatokana na muda mwingi kutumia kwenye mambo ya kutafuta kipato au mambo ya kijamii sana sana, na mambo ya watoto au familia tunawachia sana wadada wa kazi. Nimetoka kwenye shughuli zangu, nimechoka, mama nisaidie homework. Ah, nimechoka, mwambie dada akusaidie, bila kujua huyo dada ana uwezo wa kufanya hicho kitu au vipi. Kwa hiyo mimi napeleka tu jukumu kwa dada. Kwa kama mzazi au mlezi, jukumu langu silitimizi. Mbali ya kutafuta pia kusema natumia muda mwingi kwenye kutafuta kipato kwa ajili ya familia na nini, lakini pia wanasema kina mama wengine wengi wanataka waonekane wa kisasa. Mm.
Utandawazi.
Ikifika jioni nataka nioge, nivae, nipendeze, niende Mlimani City, nizunguke, niende supermarket, nitembee, nikimletea mwanangu chocolate, nikimletea bisi, nikifika amelala. Basi wakiamka asubuhi, vyakula vyao vya shule. Lakini ule muda wa kusema naongea na kijana wangu au binti yangu, kwa kweli hawa wengi hatufanyi kabisa.
Na yote ni maisha yametutenga.
Maisha, lakini pia tunataka maisha ambayo ni bora. Ila sasa ukijiuliza unatafuta maisha bora kwa ajili ya nani? Sababu huyu ambaye unamwandalia huyu naye karibu. Sasa hayo maisha bora kwa ajili ya nani? Au ni fashion sijui, kisasa zaidi. Asante.
Ehe, Basilisa.
Siko mbali na mie naitwa Basilisa Nyaia. Siko mbali kabisa na mwenzangu aliyesema ni kweli. Tuseme watoto wetu hatuongei nao na tukiongea nao ni muda mchache sana. Sometime nyingine wanaweza akaja akakuuliza kitu na sisi zenu tukawa wakali kidogo. Wewe labda fanya hivi, lakini sio lile swala alilokuuliza hatujaweza kumjibu vizuri, tukawa wakali zaidi. Sema kweli wazazi sometimes tunakuwa wakali kupita maelezo. Mtoto anaweza akaja akakwambia kitu fulani, labda mama, labda hivi na hivi, na ukamjibu unavyoliweza lile jambo, lakini kumbe sivyo. Na inakuwa yale mambo yamekuwa labda kwa sababu ya tunawajibu wale watoto sio inavyotakiwa tuwajibu kutokana na kipato nacho. Unakuta labda umetoka kutafuta, umerudi nyumbani, then mtoto anakuambia mama naomba shilingi 2000 au 3000, wewe unayo? Basi inakuwa tunajibu vitu ambavyo havipo. Kumbe mwenzangu labda ulivyotoka kutafuta kile kipato, kipato chako ni kidogo, basi unapokuja tena mtoto akikueleza vile, badala ukae naye kiundani, mwambie mwanangu bwana sina mwanangu, nikiwa naye kesho labda nitakupa, lakini tutakuwa wakali kupita maelezo kutokana na hali ya uchumi nayo imekuwa ni ngumu. Kwa hivyo mtoto anapokuja kwako unaona kwamba yani anapoongea nao unaona kwamba labda anakucheleweshea muda au unaweza ukamtoa tu kwamba haya basi nenda. Unaona? Na lingine linalokuja tena ni hawa tukaweka watoto wa kazi ndani kweli, lakini hatuwatendee haki watoto zetu. Mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko na mfanyakazi.
Sisi wazazi tunavyorudi jioni, hata labda kumkumbatia ule mtoto, labda kusema jamani wale watoto tukae nao karibu, tunashindwa. Unakuta mara nyingi mtoto wa kazi ndo anabaki na ule mtoto. Basi wewe ukirudi hata kazi ule mtoto akawa ameshamuona ule mtoto wa kazi ndo mama.
Mm.
Sio tena, sio mama ule, mama yake mzazi amekuja lakini hayupo karibu kama alivyo. Ukipata msichana wa kazi mzuri unakuta ule msichana mtoto anamkia kulikoni mama mtu. Kwa hiyo niseme ni
Mm. Dada akiondoka watoto wanalia wote.
wanalia kabisa, yani wote wanakuwa wanalia kwa sababu dada kaondoka, unaona? Yaani unaweza kana hata unaenda safari inabidi ubebe na ule dada, hata kama huna hela lazima ulazimishe upate kipato, uende na ule dada uende naye. Bila hivyo nakwambia watoto wangu awali mimi wakimkosa dada, unaona? Kwa hivyo kwa kweli kipato nacho kimekuwa ni duni kwetu sisi, tunashindwa kuongea na watoto wetu. Na wakina mama wengi sasa hivi tulivyo ni kweli hatuwezi kuongea na watoto wetu. Unaona?
Mama ongea na mwanao. Na tumeshindwa.
Kwa kweli.
Ehe, dada Ana.
Mimi naitwa Anastasia Kayombo, ni mkazi wa Kibururu hapa Goba.
Okay.
Mimi naishi na mjukuu wangu, binti yangu yupo Tabata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na ratiba moja, nampigia simu vipi, lini, nikiona anielewi mimi naenda kule, namsalimia, naongea ninachokitaka.
Okay. Mm.
Kama huyu mjukuu wangu nikiamka lazima nimuamshe, mimi natoka asubuhi, mimi mjasiriamali.
Mm, mwanamke mpambanaji, mtafutaji.
Mpambanaji, mtafutaji. Nikiamka namgongea, bwana mimi naenda. Haya, baadaye bibi haya, kirudi jioni, bibi vipi? Kaambia kwanza nampigia simu, vipi chakula umekula? Ah bibi, haya, tutapika nini? Tutapika kitu fulani. Haya, hivyo hivyo. Yaani kila muda ninaye naye sambamba. Yule mjukuu wangu. Yaani katika maisha na mimi napambana ili nisikose nani. Najitahidi kuhangaika, kuongea na watu. Nikisema nikae tu chini hivi, nikae nifikirie maisha, naweza nikaugua.
Mm. Na lakini kwenye jamii wapo wakina baadhi ya wazazi ambao hawapatii muda wa kukaa na watoto wao.
Wana kweli kama nione binti yangu hana ule muda wa kusema aite watoto wake akae nao aongee nao, la zaidi ni mimi nilikuwa naishi naye wote.
Mm. Mm.
Baadaye nikana watoto wakaanza kunisumbua, nikaamua waende kwa mama zao.
Mm.
Kwa hiyo yeye na mimi tunapambana. Vipi watoto wanaendeleaje? Sawa, na nyinyi mpoje? Sawa, tupo tunaishi maisha yanaenda.
Mm. Na mama sasa mara ya kwanza ulimsaidia binti kukaa na watoto wake, lakini sasa umemrejeshea watoto wake.
Wengine anao, wengine bado ninao.
Je, sasa ana uwezo wa kukaa na watoto wake na kuwasikiliza na kuwasaidia kama inavyotakiwa kama mzazi ama mlezi?
Anakaa anawasaidia hivyo hivyo.
Mm.
Na yeye anapambana. Na mimi akipata anaweza akaniletea, nakula na watoto wengine.
Mm. Mm.
Kama hamna basi napambana.
Kwa hivyo anapata muda kuwasikiliza watoto wake.
Anapata muda.
Unalisemeaje sasa ikiwa kwa baadhi ya wenzetu ambao hawana muda, sasa unakuta ndo kama hivyo mama amehangaika, wengine kwenye jamii unaishi nayo. Wapo watu ambao hawapatii muda watoto wao kuwasikiliza, na wengine mpaka wanakuta wameingia katika makundi mabaya.
Wapo wengi sana, hata majirani zangu wapo wengi, watoto wanaingia michakani kabisa, hawaeleweki.
Mm.
Kutwa nzima wapo kwenye minazi, kutwa nzima kwenye miembe.
Mm. Chanzo ni wazazi kutokuwasikiliza.
Sasa mzazi anatoka asubuhi anaenda kulewa, hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto anafanyaje, shule mtoto aende, mtu wa darasa la tatu la nne anaacha shule.
Mm. Mm.
Sasa hapo basi yani changamoto tu mtaani.
Ehe, kupepetua.
Asante sana. Hii mada ya kuhusu kukaa kuongea na kuwa ukaribu na watoto, kwa kweli mara nyingi wazazi hatuna kwa kweli, kwa sababu inapelekea saa zingine mpaka mtoto, hasa kinachochangia tuseme ni ukali. Wazazi wengine tunakuwa wakali sana kiasi kwamba hata mtoto anaweza kapata na kitu chochote akashindwa kuja kukwambia mzazi.
Mm. Kali sana.
Mi nakumbuka nilikuwa naishi Bukoba.
Mm. Okay.
Kule Bukoba kuna mama mmoja, kwa kweli familia yake ni wakali sana kwa watoto.
Mm. Mm.
Yule binti yake alipata hali hii ya kuwa mtu mzima kwa wanawake, alivunja ungo tuseme.
Mm, okay.
Lakini ile hali ilimshtua yule mtoto, maanake ni mara ya kwanza kuona kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo wa kukimbilia alikuwa ni nani zaidi? Ni mama.
Mama.
Lakini kulingana na ukali wa mama hakuweza kwenda yule mtoto.
Akaenda nyumba jirani kwenda kumwambia yule bibi, bibi jamani, mimi naomba kaniombee msamaha. Msamaha kwa nani? Kwa mama. Umefanyaje jamani, hebu angalia bibi hali hivi na hivi.
Mm.
Akamwambia ah, wala hujafanya vibaya.
Mm.
Sasa yule bibi alimchukua yule mtoto na kumpeleka kwa wazazi wake.
Mm.
Sasa ukishaangalia sasa, ukiwa mkali mpaka mtoto anapata hiyo hali, atapata kitu kingine zaidi cha hatari kwake, atakwambia?
Mm. Hawezi kukuambia sababu ya ukali na kuogopa.
Hawezi kukwambia. Ehe, kwa hiyo sasa ukali unatukosesha mambo mengi sana kutoka kwa watoto. Mtoto anaweza akasikia kitu kingine, labda kuna mtu kama wavulana, labda mvulana anakuwa anamsumbua, anafanya nini, yani anashindwa atakuja kukuanzaje.
Mm.
Maanake mwingine utafika atakwambia umeshaanza.
Mm.
Hey, ulikuwaje mpaka imefikia hatua mpaka mvulana anakuja kufanya nini?
Mm.
Haipo. Unaona hiyo, kwa kweli wazazi tunakuwa wakali sana kwa watoto. Kitu kingine mimi mwenyewe kiliwahi kunitokea kwa mimi mwenyewe binafsi.
Mm. Mm.
Mtoto wangu wa kwanza alibeba ujauzito.
Mm.
Kulingana na ukali wa baba yao, kwa kweli mume wangu alikuwa ni mkali vibaya sana, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasema Mungu wangu, huyu baba huyu.
Sasa itakuwaje?
Eh, sasa huyu mtoto alipopata ujauzito, maanake watoto wangu walikuwa wanamuogopa sana baba yao sana. Yaani hata kama anarudi kazini, akifika mlangoni akikung'uta kiatu ki, ki, watoto walikuwa sebuleni wanatawanyika kama panya vile yani.
Simba kaingia. Simba kaingia.
Kila mmoja kitandani kitandani. Nikasema kweli kama ni hapa huyu baba tunaye.
Mm.
Lakini sasa kupitia hali hiyo, yule mtoto alivyoshika ujauzito, yule mtoto alienda akaenda kwa shangazi yangu mimi.
Mm.
Ni mbali kabisa, yani tuseme kwa mtu ambaye amekaa Bukoba kutoka Kashai mpaka magereza kule ni mbali.
Mm.
Yule mtoto akakaa kule. Tunatafuta tunatafuta, mara shangazi ananipigia simu ananiambia Bite yuko huku.
Mm.
Yuko huku eh. Mwambieni basi arudi, anasema hawezi kurudi. Anaogopa. Anaogopa. Sasa nikiangalia ndani, mbona hamna kosa lolote alilolifanya?
Mm.
Kuna nini? Hebu njoo. Mimi nikaenda. Kufika kule nakuta mtoto machozi hapo. Wewe nini? Ananiambia mama, naomba unisamehe. Nikusamehe kwa lipi mwanangu? Lipi? Anamwangalia shangazi yangu, bibi yake yani.
Mm.
Ana bibi yangu akaniambia yameshatokea. Yepi sasa? Akaniambia huyu mwanao ni mjamzito. Sasa mimi yala kuwa mjamzito nilishtuka sana sana. Kwanza nikageuka nyuma, yule baba yule yule
Mm. Mwamba kama mwamba anavyosema watoto wa mjini.
kule kunaenda kuingilika vipi? Nilichokifanya nikasema huyu mtoto nirudi naye nyumbani, lakini hili swala alipokuja kusema naombeni mumwite tu yule baba mwambie, tutapigwa risasi humo ndani wote, maana yani hii issue hii kwangu sitaiweza hata kuitamka mbele ya yule baba.
Mm. Mm.
Kwa kweli nilitoa hilo jukumu kwa shangazi yangu, kweli walimuita yule baba wakamwambia, walivyomwambia naona walichukua kama siku 2 hivi ndio wakamwambia. Walivyomwambia sasa ndio akakuja, haya ujumbe wenu nimeupata. Roho ikatoka, yani mpaka nilihisi miguu inatetemeka sasa hapa.
Mm.
Nikae kwanza nipigwe ngwala, niko nimekaa au nisimame? Ikabidi nikakaa kwanza. Akasema yule baba kweli hakuwa na hasira ile ya kunani.
Mm. Mm. Jambo limeshatokea, ni binti yetu, tunafanyaje sasa?
Limeshatokea.
Hakuna namna, tukubaliane na hali.
Lakini sasa ikapitia ile baba yangu alikuwa mpiga.
Maji kidogo, mvinyo. Mm.
Alivyokwenda kuyaweka. Na hisi tulianza kikao saa 3 tulimaliza saa 8 usiku.
Mm.
Lakini baada ya wiki nikaona hapa sasa amani imekosa. Nilimchukua binti yangu nikamposti nyumbani. Atoke machoni kwa baba yake.
Kwa baba. Mm.
Nikampeleka nyumbani. Kwa hiyo utakuta kwa kweli mzazi akiwa mkali kiasi hicho, mtoto yeyote hawezi kupata kitu chochote akaja akakuhusisha.
Mm. Mm. Akaja kuambia, na huenda hata ungekuwa ni mzazi sio mkali, mngeweza kurescue situation mapema kabla ya mambo kuwa kufikia hali ile, na hujui labda mazingira aliyopatia ujauzito yalikuwa ni mazingira hatarishi, alifanyiwa vitendo vya kikatili au ilikuwaje, kwa sababu mngeweza kuweza kusaidia mapema, lakini kutokana na ukali wa mzazi, mwisho wa siku jambo limeshafikia pabaya na huwezi tena kufanya chochote.
Kweli. Mm. Ehe. Ehe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Mm. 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 Huwezi kufanya kitu chochote.
Inabidi tu mkae mshukuru Mungu, mengine yaendelee.
Eh, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na mtazamaji, namna hiyo ni namna gani kwamba ukali wa wazazi na walezi baadhi yetu kuto kuchukua mambo kwa upole, kukaa chini na watoto, kujenga ukaribu, urafiki, ni namna gani mtoto anaweza kaja kuingia hata mdomoni mwa mamba mla watu bila Wakati nafasi ulikuwa nayo wewe mzazi wa kuweza kutatua ile tatizo kabla halijatokea. Hivyo wazazi na walezi tujaribu kukaa karibu kidogo na familia zetu, watoto wetu tuwasikilize, tuwape nafasi, hata kama ulimwengu umetushika sana na majukumu. Ni kweli tunafanya kazi, ni kweli tunataka tukafanye biashara, ni kweli tunataka tutafute mkate, ni kweli hatutakiwi kukaa nyumbani, lazima tukatafute riziki, lakini tutafute muda wa kukaa na hawa watoto wetu. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tukapata mapumziko mafupi kidogo, tutarejea hivi punde, na kumbuka tuko na wakina mama hapa, tunazungumzia swala zima la wazazi na walezi. Tunawapatia je watoto wetu muda wa kuwasikiliza? Ndio kubwa tunajadili siku ya leo.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Rafiki, sauti ya mtaa.
Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani, huku hata panyaroja hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke. Kubwa zaidi leo tunazungumzia namna gani wazazi na walezi tunapaswa kukaa na watoto wetu na kuwasikiliza na kuwatatulia changamoto zao ambazo wanakabiliana nao. Ni kweli watoto wanapitia changamoto nyingi, hususan siku inapoanza shuleni, uko kwenye hata kama mtoto anafanya kibarua, anafanya kazi, lakini yuko chini ya himaya yako, haijalishi kama na miaka 18 au zaidi. Tunaona mimi ni mtu mzima sasa, nina familia na mji wangu, lakini mzazi wangu ana jukumu la kunisikiliza na kwamba mama kuna hili, mama kuna lile, ana jukumu la kunisikiliza. Kwa hiyo hatuna ukomo sisi wazazi. Tayari shida ipo kwa baadhi ya wazazi wetu, tunafanyaje sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Mi nafikiri kwanza upande wa watoto, unajua watoto wa kisasa sasa hivi wanapenda mambo ya utandawazi. Pengine utakuta mimi mama sijasoma kama mwanangu jinsi alivyo. Mimi pengine nimeishia darasa la 7 au nimeishia form 4, yeye pengine ana degree yake mwenyewe au ana diploma. Kwa wakati hata nikimwambia mwanangu nimeona hiki na hiki njoo tuongee, mimi naweza nikatafuta nafasi niongee naye. Lakini akasema mama subiri nitakuja. Unaona kama ana kidharau fulani hivi, kwa sababu yeye anaona kwamba amepata elimu juu zaidi kuliko mimi ambaye ni mzazi. Naweza nikatafuta tena nafasi hata nikamwambia hata babake, bwana kuna hiki na hiki tuongee. Unajua pia hata wazazi wanaume wanapenda kusukuma majukumu zaidi kwetu sisi akina mama.
Kwa mama.
Kwa hiyo yeye pia atakuwa hana ushirikiano na mimi. Kwa jinsi unavyotafuta nafasi ya kuongea na kijana au binti yako, anakuonyesha kidharau fulani. Mimi nafikiri ifike mahali labda kama ni taasisi za kidini vile au taasisi ya kina mama au vikundi fulani, tuwe tunakumbushana wajibu kama wamama, wajibu wetu kuongea, au walezi wajibu wetu kuongea na watoto. Kama nyumbani haiwezekaniki, basi tuunde hata vitimu fulani, labda kuna kisemina cha watoto mahali fulani mama umeandaa, au kama ni kanisa au taasisi fulani, tunaita watoto wa umri fulani wajue wajibu wao wa kwetu sisi wazazi, na sisi wazazi tujue wajibu wetu kwa watoto ni upi. Pengine tukizungumza kwenye masuala kama hayo kidogo atasikiliza. Unajua wakati mwingine ni mwanangu nimemzaa, niko naye, kwa sababu kila siku ile sauti inakaa sasa imeshamkaa kichwani. Mama bwana, kila siku nalisema hilo, nishazoea sauti yako. Pengine akisikia kutoka kwa Ana au akisikia kutoka kwa Eva, sauti itakuwa ni mpya. Atakalolizungumza Eva ni lile lile ambalo mama analisema, lakini sauti ni nyingine, mapokeo inakuwa tofauti. Kwa hiyo tujaribu pia hata kubadilishana mawazo kupitia mtu mwingine. Sio mimi tu nizungumze na mtoto wangu, mimi naweza nikaongea na mtoto wa Pepetua, Pepetua anaweza kaongea na mtoto wa kwangu, sauti inakuwa ni nyingine na mapokeo yanakuwa tofauti. Pengine hili pia itatusaidia katika jamii.
Lakini na pengine wazazi tunalaumiwa na walezi kwa sababu hatutaki pia watoto wetu mtu mwingine atuingilie.
For instance, unakuta mtoto ana mahusiano na mtu mwingine huko, lakini mzazi mwingine anakuletea mama Lingard, mtoto wako nimemkuta anafanya moja mbili tatu. Ha, usiniingilie mtoto ni wa kwangu bwana. Si nini? Wazazi pia sisi na walezi sio wasikivu.
Ni kweli ipo, ndio maana tunasema mambo ya kisasa au ni wazazi wa kisasa, lakini sisi ambao tumekuwa enzi hizo, unajua hata mzazi mwingine akikuwa akikuta njiani umefanya kosa na kuchapa, na akikuchapa huwezi kwenda kusema kwa mama yako au kwa baba yako.
Anakuadhibu. Mm.
Unajua nikienda kusema nitachapwa tena.
Mm.
Ndio maana nasema sasa hivi hata kama ni taasisi au kama ni vikundi fulani, watuandalie, yani kama inawezekana waandae hata semina fulani za kuzungumza na watoto wetu. Hata sisi wazazi pia tuitwe. Mimi kama mzazi au mlezi nitambue wajibu wangu kwa mtoto, na mtoto naye atambue wajibu, ana haki ya kuelimishwa au kufundishwa na mtu yoyote ambaye ni mtu mzima, asikilize.
Mm.
Labda tu mfano mzuri, kwa mfano ukienda Kenya wenzetu waseme shikamoo, habari au yani kusalimia sio lazima, lakini sisi kwa maadili ya Kitanzania, mimi nikitembea nikikuta watoto wawili pale kama waniamkii, si nitawauliza nyie, kwa nini hamniamkii?
Mm. Mm. Mbona tu amsalimii?
Ola, shikamoo, shikamoo mama, shikamoo bibi, lazima waseme, ni maadili. Kwa hiyo maadili nisitoe mimi tu kwa mtoto wangu, hata mtoto wa Pepetua nimpe, mtoto wa Malisawa pia nimpe, eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tugawane hayo majukumu, na sisi kama walezi au wazazi tutambue ni jukumu la kwetu wote, itatusaidia.
Mm. Okay. Shukrani. Basi Lisa.
Na mimi asante mtangazaji, na mimi naona tuko hapo hapo kwenye mapokezi haya ya kuweka watoto tu nani, yaani maadili haya ni kweli. Inawezekana kuna mtoto wa jirani yako, kuna mtoto aswa jirani kabisa, unaweza ukamkuta labda yuko kwenye uwanja wa mpira, wameenda kwenye mpira, alafu ukakuta yale mazingira waliokaa, unapita tu ukakuta yale mazingira waliokaa, hapana.
Mm. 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 Mm.
Kiangalia pale labda saa ingine wanavuta bangi au kuna yani wamekaa labda wameenda kule, kuna amekaa na mwanamke na huyu amekaa na mwanamume, lakini wewe ukitoka sasa ukienda kumwambia mama mtu, bwana mama fulani, nimemkuta mtoto yuko kwenye mazingira mazuri pale, umemkuta wapi?
Mm.
Sehemu fulani.
Mm.
Sasa yule mama yule yule ulienda kumwambia yale maneno, anakuona wewe ni mbaya, anaona kwamba pale tayari ushachukulia kwamba mtoto wake ni nini pale, anafanya mambo ambayo hayaeleweki. Akija tena anaanza kukulaumu, mama fulani bwana, nimemkuta pale, lakini ananiambia kwamba mwanangu amemkuta mazingira mabovu. Sasa mwisho wa siku likija likitokea, ndo anarudi tena nyuma, anakumbuka, ai mama fulani aliniambia. Unaona?
Mm.
Lakini tayari kile kitu kishafanya nini? Kishatokea.
Ishatokea.
Na mimi hilo nina mwanangu mkubwa tu wa kiume. Mwaka 2013 aliwakuta watoto wawili baina ya nyumba mbili, yani jirani. Kawakuta pale, akamwambia nyinyi mnafanya, mwanangu alitoka chuo alikuwa anasoma. Akawakuta. Akamwambia mnafanya nini hapa? Akaenda nao moja kwa moja nyumbani. Yule mmoja aliomba, kaka usiende kumwambia mama wala baba. Kuanzia leo kaka mimi naacha. Yule mmoja akasema nini bwana wewe kaka utafanya nini bwana, tutaenda tu bwana. Kaenda kumwambia mama yake. Kufika pale kumwambia mama yake, bwana nimemkuta mtoto yuko mazingira yana. Kwa hivyo tunachotaka mama wakanye. Yule mama kweli pale mtaani alitangaza kwamba mtoto wangu kaja kaonekana anavuta bangi si na nini. Mwisho wa siku ilikuwa mwezi wa 6 sikosei. Ilikuwa likizo watu wamerudi. Mwezi wa 12 yule mtoto aliuawa. Unaona? Mwisho wa siku sasa yule mama akawa analia sasa. Anasema ningejua mama fulani alivyoniambia ningemfuatilia. Lakini yule aliyesema kaka usiende kumwambia mama yangu. Na mpaka leo yuko daktari mwingine. Na aliacha. Lakini yule ambaye kuacha mama yake naye akamsupport, wewe unasema sijui kitu gani? Basi yule mtoto kule aliuawa. Pigwa alimuibia mtu mwezi wa 12 mwaka 2013 alimuibia mtu simu, akamkamata akampiga akamuua kabisa. Lakini yule aliyesema kaka usiende, kuanzia leo kakaangu mimi naacha sisemi na usiende kumwambia wazazi. Kweli mpaka leo yuko Muhimbili daktari. Unaona? Kwa hivyo sisi wazazi wengine nao unaweza kwenda kumkanya mtoto kitu, ukamwona mtoto wa jirani yako anafanya, ukaenda kumkanya. Yule mama akakuona wewe unafanya vibaya. Lakini kumbe ni kweli tunakanyana, mtoto wangu mimi atamkanya mtoto wa Mabea au mama Mabea atamkanya mwanangu. Lakini wazazi wengine hilo hatulijui. Wazazi wengine tunakuja juu, kumbe ni kitu ambacho cha kweli.
Mm. Na kama mnaniingilia.
Anaona kama unaniingilia na watoto wangu au unaona watoto wangu labda mimi ni wabaya sana au watu
Naonea wivu, watu wangu wabaya sana, wako ndo wazuri sana.
Ndio hicho kinachofanya mpaka wazazi saa nyingine mwingine anaweza kumkuta mwanae pale akasemea chini chini, haji kuambia pasi naye. Lakini kama zamani tulikuwa tunatumia bwana anaenda kumwambia mtoto wa Mabea, mama Mabea bwana mwanangu, au mama Mabea akamuona mwanangu bahali akaja akaniambia.
Mm.
Tulikuwa tunaenda vizuri, lakini sasa hivi kwa kweli yani inakuwa ni mtihani kidogo.
Mtoto wa mwenzio ni wako. Lakini sio ulimwengu wa sasa.
Sio vizuri kwa sasa. Mzazi sasa na kumwambia tu anaweza kusema kama una mwanangu vipi? Unaona? Lakini wengine utawaambia hivyo hivyo, akikataa wakataa, akikubali wakubali.
Kazi yetu ni kusema.
Kazi yetu ni kusema, lazima tuwaambie, ujumbe unafika Basi mwenyewe anabaki analaumu tu basi, lakini yashatokea.
Ujumbe unafika, baadaye akitokea tofauti, hakuna kumlaumu, au sio?
Hamna kumlaumu pale.
Okay, mimi nishukuru sana. Anastasia, anasemaje mama?
Hata mimi nina tatizo katika familia. Familia yangu ni mwanangu wa watoto wake, nilikuwa na mambo madogo madogo kama hayo yanayosemeka hapa. Lakini nilikuwa nakaa naita, napiga simu, mwanangu njoo tukae tuongee kwa ajili ya watoto hawa, mpaka watoto wapo hivyo tutafanyaje? Sawa mama nakuja, sawa mama nakuja. Bize na kazi, lakini nikamwambia bwana, tuwe pamoja tukae ili watoto waende sawa. Makundi watoto wasiende, wakae watoto waende shule na shuleni ufuatilie. Nikamsnanini kwa mshauri shauri hivyo, alikuwa anaenda shuleni kufuatilia watoto, lakini watoto wengine wakaharibika. Mimi nilikuwa wote sambamba na mshauri na mshauri na mshauri mpaka hivi leo nipo, wale watoto wapo wote wamemaliza shule, mwingine amemaliza form 4, wapo nyumbani. Mtu mfuatiliaji hamna, baba hayupo. Unajua baba na mama mkielewana, watoto wote wanaenda sawa, lakini watoto kulelewa na mama, baba hayupo, watoto wanayumba sana sana.
Sana. Malezi ya pande moja.
Malezi ya upande mmoja watoto wanayumba sana. Hivi mpaka hivi leo mimi nalijua kusema watoto wanayumba kukosa baba.
Baba akae na watoto na mama akae karibu zaidi
Awe karibu, awe karibu, Pate muda wa kuwasikiliza.
na wapate muda wa kuwasikiliza.
Mtoto anaweza kuwa vizuri, lakini watoto wanaishi na mama tu, baba haeleweki, haonekani. Mtoto anasoma, mahitaji mengine inabidi baba amsaidie, wewe hutaweza kumhudumia.
Na hata pia maneno mengine baba anatakiwa aseme.
Baba anasema, mtoto anakusikiliza, lakini mtoto anakaa na bibi, bibi mwingine, mtoto mwingine anamdharau, mwingine mjukuu anakuheshimu kusema kama ni baba. Sasa ingekuwa kama wote wawili wamekaa, watoto wanaenda vizuri.
Ehe, cha kumalizia tuende kwako Perpetua.
Asante sana. Cha kumalizia ni kwamba labda ni usihi kwa wazazi wenzangu. Naweza nikasema labda kwamba kulingana na mimi watoto wangu jinsi walivyokuwa wamekaa mimi na baba yao, ule uoga walikuwa nao. Lakini sasa ilivyokuja kutokea baba yao akawa amefariki, nikabaki ni mimi sasa. Kwa kweli unaongea mpaka inabidi utoe machozi. Lakini inabidi upige magoti kwa sababu wewe mwenyewe peke yako huwezi.
Huwezi.
Inabidi upige magoti uombe Mungu na kukabidhi hili. Wewe ndo baba wa familia yangu na ndo mtetezi wa mimi kwa familia yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, japokuwa huyu mwingine wa kiume kwa kweli nipiga kichwa.
Pasua kichwa.
Pasua kichwa.
Yaani ananipasua kichwa. Lakini namshukuru Mungu alivyokuja akaniambia, mama, mimi naomba nibadilishe mazingira. Naona vikundi, nashindwa kukwepa vikundi ambavyo ninavyo hapa. Lakini nikibadilisha hapa kutoka hapa niende sehemu nyingine, naona naweza nikabadilisha angalau naona mama, naomba niruhusu pale. Nikasema baba, kama ni hilo, mimi ruksa. Unaenda wapi? Mimi naenda kwa mjomba Kibaha. Nikamwambia nakutakia maisha mema. Na mpaka sasa namshukuru Mungu, mjomba wake naongea naye anasema kwa kweli dada, huyu mtoto ulikuwa unamsingizia.
Mbona sio yule?
Mbona sio? Nikasema baba, naomba endelea kuomba na mimi niombe. Huyu mtoto nimemzaa mwenyewe. Siwezi nikamsingizia kitu chochote. Ninachoomba.
Kashajitambua sasa, amekubali kubadilika.
Naomba tuendelee kuomba. Piga magoti na mimi nipige magoti. Tuombe. Tumtangulize Mungu sana ili tuweze kuokoa hiki kizazi. Bila Mungu kwa kweli kizazi hatutaweza kukiokoa. Inabidi tukae kwa kweli tuombe kabisa Mungu aweze kutusaidia kwa kizazi hiki.
Okay. Mimi nakushukuru sana, nawashukuru sana kina mama wote mmeweza kuzungumza vilivyokuwa vizuri na vema. Mwenye kuchukua amechukua, kama tunakubaliana kwamba kumpa mtoto kila kitu sio kama ndio kumtengeneza. Kumpa vitu vilivyokuwa vizuri na vikubwa sio kumtengeneza, lakini kwamba mtengee muda wa kumwelimisha, mweleweshe hapa hapana, msikilize mtoto.
Hata kama ni kazi na majukumu ni mengi kweli yametubana, lakini tutenge muda wa kusikiliza watoto wetu na kukaa nao hata kwa dakika chache tu, hata 5, 10. Ile siku yako ya mapumziko, badala ya kwenda kwenye mambo ya kidunia tena ndo kitchen party, sio harusi na nini, tujitengee. Ndio, na siku moja tu kupumzika, lakini siku moja basi nifanye kwa ajili ya familia. Hiyo ni mapumziko yangu mimi na familia. Niseme na watoto niwasikilize, kwa sababu ni kweli usiopingika. Watoto wetu wanakutana na mambo mengi, changamoto nyingi, wanafanya vitendo vingi vya kikatili, lakini bila sisi wazazi kuvifahamu. Lakini tungekaa tukawasikiliza, tungeweza kuokoa kizazi chetu na jamii nzima, au sio?
Kweli.
Waswahili wanasema mchelea mwana hulia mwenyewe. Ehe, ndivyo Waswahili wanavyosema. Lakini sisi tunaaswa kila mtu kwa dini yake kuketi magotini na tupige goti tuseme, ndio peke yetu hatuwezi, tunahitaji pia msaada wa Mungu. Tuseme, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kusaidia watoto wetu waweze kubadilika. Kweli mzazi umeshindwa, kweli mlezi umeshindwa, lakini unahitaji msaada. Husisha jamii inayokuzunguka, lakini huku ukimwomba pia Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na mtoto huwa baadhi yao wamechoka kusikiliza sauti moja ya baba ya baba au ya mama ya mama. Mtoe mazingira mengine tofauti, peleka kwenye semina, warsha mbalimbali, apate kupokea mafunzo tofauti. Mwisho wa siku atabadilika na atafuata njia ipasayo. Mlee mtoto katika misingi ama njia ipasayo, na hata isahau hata atakapokuwa mzee. Hayo ni baadhi ya mistari kutoka kwenye Biblia. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Pitia mitandao yetu ya kijamii pale unaweza kushare na sisi mawili matatu yanayohusiana na wanawake ama lolote lile ambalo unahisi linapendeza kushare na jamii kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kwamba mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mzalishaji, mwanamke ndio kila kitu katika hii dunia. Chanzo cha kwako kutoka Mungu analeta uhai, lakini mama ni chanzo cha uhai pia duniani. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Bye bye.
Tushikamane mikono,